Kwa kama hapo nimemaliza, sasa tuongezee button ili sasa tuweze kurun program yetu. Lakini hapa chini kuna field kuna component moja huwa ambayo naitumia pia na napenda inavyofanya kazi. Kuna hii hapa separator. Unaweza ukaiongeza hii, inaweza isiwe appropriate hapa sana, lakini unaweza ukaitumia kwenye kutofautisha nani zako, design yako. Unaweza nikaichonga mpaka mwisho separator. Kwa kama hatua hiyo umemaliza, chukua button. Nachukua button na kuja hapa naileta. Kwa nitaiweka pale mwanzoni. Nitaweka button mbili kuona namna gani ambavyo naweza nikawa na activity nyingine. Kwa hiyo nita right click na kuedit text. Hapa nitaandika ongeza, alafu huyu mwingine nitampatia jina futa. Kwa hiyo unaweza kuona tumefanikiwa. Sasa ngoja nikuoneshe pia best practices za kupatia majina variables, kwa mfano kwenye label na kwenye text field. Kwa mfano hapa kwenye label naweza nika right click nikasema change variable name, na text nani best practices yake ni kuandika LBL label, alafu nitaandika jina. Kwa hiyo nimemaliza hapo. Alafu nikija hapa kwenye hii text field nita change variable pia. Maneno ya mwanzoni utaandika txt kwa maana ya text field, alafu nitaandika lile jina la nini la hiyo variable ambayo nitaandika jina, kisha nitabonyeza enter. Kwa hiyo ndio best practices hizi za kuzifuata. Na hapa chini utafuata utaalamu huo ambao tumeuona hapo juu. Hapa nitaandika LBL maelezo, na hapa chini pia nitaandika TXT, alafu hii ya chini nitaandika maelezo. Kwa kama tumefikia hiyo sehemu, unaweza uka preview sasa kazi yako uone umefikia wapi. Kwa hiyo unaona kuna mahali fulani hivi unaelekea. Kwa hiyo naweza nikaondoa hii hapa, close, lakini tunataka tuirani sasa programu yetu tuone inaonekanaje sasa kwenye uhalisia. Kwa hiyo kuna kodi ambayo unatakiwa uicopy hapa kwenye hii design ili hii form iweze kuonekana na tukaiweke pale tulipotoa yale maneno habari. Kwa watu ukiona kwanza hapa kuna tofauti fulani, unaona haya maneno ya mafunzo na hili neno la kozi yako bold. Ukiona una alama hii ya bold, ina maana hujasave hiyo kazi yako. Kwa hakikisha umebonyeza Control S kusave, alafu utaona yamebaki kwa alama ambayo sio nani. Kisha nenda pale kwenye source, nitakwenda kwenye source kwa click hapo kwenye source, alafu nitakuja hapa chini kwenye hii function inayosema public static void main. Kuna mstari fulani hapa tunauhitaji ambao huu hapa unasema new course.set visible. Maana nataka uioneshe hii form endapo utarani programu yangu. Kwa na copy hicho kineno. Nakuja hapa kwenye mafunzo na nitaenda kwenye function ambako pale sasa nimekwambia programu hii inaporani lazima ipite ili eneo la main. Kwa hiyo ndo na paste pale ule mstari ambao nimeucopy kule. Kwa hiyo kama umemaliza hatua hiyo unaweza ukarani na ukapata matokeo sasa. Kwa hiyo nitaondoka hapo, nita close. Na kuna kitu hapa nataka tuongeze. Kwa mfano nikirudi hapa kwenye lile faili langu la course.java, tulikuwa tuko kwenye source, sasa hivyo rudi kwenye design pale ili uweze kuona. Sasa hii hapa nimekwambia hii hapa ni toolbar, si ndio? Lakini wenzetu wameweza kuweka hivi hapa vi-image. Kwa hiyo na sisi basi tuangalie namna ya kuweka hiyo image baada ya hili neno. Tuweke picha hapo tuone tunawezaje kufanya hivyo. Sasa umuhimu wa graphics unakuja hapa. Kwa mfano tunataka tuweke ili ongezo, lakini tuweke kialama cha kujumlisha fulani. Tutafanyaje?